Nzuri swala hili lilianza tangu enzi ya utawala wa Mwinyi, Mzee Mwinyi akakataa. Likaletwa chini ya utawala wa Mkapa, Mzee Mkapa akakataa. Likaletwa chini ya utawala wa Mzee Kikwete, akajibu kwa maandishi mwaka 2011 akakataa. Sasa bado linarudishwa tu. Tukijenga element za kugawa open space, hata Azania Front wataomba open space iliyopo pale posta ya zamani. Kila mmoja ataanza kuomba open space. Hatutakuwa na open space katika majiji yetu. Kwa hiyo msimamo ni ule ule ambao uliwekwa na viongozi walionitangulia. Ila panapotokea shughuli, kwa mfano maulidi na kadhalika, ile open space inatumika bure, watu wanakaa pale wanaswali, lakini ilikuwa inatumika kwa ajili ya kukodishia magari yanayopaki pale. Lakini tatizo lile limeletelezwa na mkuu wa mkoa, anazungumza hivi huku, anazungumza hivi huku, lengo ni kuonekana kwamba yeye ni mzuri sana. Kila mmoja anatoa ahadi. Tusitoe ahadi ambazo haziwezekani. Ni lazima tusimamie sheria. Ninalizungumza ile mkuu wa mkoa ili usiingie pale ukaingia kwenye matatizo, au DC ukaenda na wewe ukaingia hivyo hivyo, au mkurugenzi pima na wewe ukaenda hivyo hivyo. Na kwako mkurugenzi, kaa tu. Nataka ukienda kule ile stendi iliyopangwa kujengwa, sasa hiyo issue ya stendi ikaishe, kwa sababu palikuwa na mvutano, mara stendi inajengwa huku, mara inajengwa huku, mara wanang'ang'ania ikajengwe kwenye ofisi ya CCM. Ile stendi ni ya Watanzania wote, ni lazima ikajengwe karibu na ile diversion road. Tumejenga ile diversion road bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Arusha. Sasa huwezi ukajenga tena stendi ukaenda ukapeleka katikati ya jiji la Arusha. It is impossible. Hata kama kile kiwanja ni cha CCM. Mimi ni mwana CCM. Lakini hatuwezi tukafanya mambo ambayo yako nje na utaratibu. Sasa mkayasimamie haya. Wamekaa wanabishana, wamecheleweshea wananchi wa Arusha kupata stendi nzuri kama ambazo zinajengwa kwenye miji mingine. Ndio maana nimesema viongozi hao wapumzike kwanza. Sasa kama wanakwenda kubishana wakabishanie huko huko uraiani, lakini ndani ya serikali inayoiongoza hapana. Na hili liwe fundisho kwa viongozi nao wateua. Ni lazima mkajenge elementi za kuvumiliana. Kama ni kubishana na kugombana, kagombana mke wako na watoto wako, lakini ndani ya serikali hapana. Ni lazima tujifunze kuzingatia sheria na maadili na viapo vyetu tunavyoviapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu ninyi mlioteuliwa wapya mtakwenda kutimiza wajibu wenu, mkashirikiane na viongozi mtakao wakuta kule, madasi, madisi wenzenu, makatibu, maofisa tarafa, watendaji wa kata, wa mitaa, ili tusukume maendeleo eneo letu. Arusha tumepeleka miradi mingi mno na wana Arusha wanafahamu, mkaisimamie hiyo. Ndugu zangu, mimi nilifikiri nichomeke hili kwa sababu kwenye siasa yanazungumzwa mengi, lakini niendelee kutoa wito kwa viongozi ninaowateua wajifunze pia kuridhika na nafasi walizonazo.